Mtazamaji wangu wa ST Bongo, langu jina ni Alia Abdulaziz na najua ukiniona tu unajua kuna pishi fulani nimekuandalia wewe ili ujifundishe. Langu jina ni Alia Abdulaziz na kipindi hewani ni Twende Jikoni, kipindi ambacho tunakaa tunafundishana kupika, lakini baada ya hapo either tuna mgeni wa kula naye au tunaenda kumtafuta mkali wetu wa mtaa. Leo nimekuandalia pishi gani? Ni pishi la kiurahisi kabisa ambayo wengi wetu tunaita fast food, ambayo tunaenda kula nje. Most of the time tunaenda kula nje tukifikiri kwamba hii labda ni pishi tu la hotelini na hatuwezi sisi kupika manyumbani kwetu. Well, nikwambie ukikaa hapa utajifundisha kupika. Leo nimekuandalia nini? Tupate break fupi alafu tutarejea. Na mtazamaji wangu, leo nimekuandalia pishi gani? Leo nimekuandalia jinsi ya kupika baga, kuanzia mkate wa baga mpaka nyama ya baga. Lakini baga yetu ya leo sio beef burger, baga yetu ya leo ni chicken burger, yani baga ya kuku. Baga huwa inapikwaje? Inapikwa kiurahisi sana. Najua watu wengi wanaona hii ni ugumu, lakini hii baga ni rahisi sana kupika, lakini pia ni fursa yako wewe mtazamaji unayeniangalia mimi. Ukishajifundisha ujaribu, lakini pia uweze hata kuuza ikue, yani ndo sababu yako ya kuanza wewe biashara yako ya chakula ya fast food ya baga. Sasa hivi tunaandaaje baga? Tunaandaa baga kiurahisi sana, na mahitaji yetu ni mahitaji ambayo tunakutana naye nyumbani na tuko naye nyumbani au sokoni, yapo kila sehemu. Kwa hiyo sasa hivi mimi nitaonyesha jinsi ya kuandaa baga, lakini nitaanza kwa kuandaa mkate wa baga. Mkate wa baga unaandaliwaje? Sasa hivi hii ni unga na ni unga wa ngano na nimepima vikombe viwili, na nitachukua hamira kijiko kimoja. Kijiko changu ni kidogo na ndio maana nimeweka mbili. Nitachukua mafuta vijiko viwili. Nitachukua chumvi kidogo, alafu nitachukua pia sukari. Na hivi ni vijiko viwili. Kwa hiyo hapa ni vikombe viwili vya unga wa ngano, hamira vijiko viwili vidogo au kijiko kimoja kikubwa, mafuta vijiko viwili vidogo au kijiko kimoja kikubwa, chumvi kijiko kidogo tu, nusu kidogo pimia, alafu na sukari vijiko viwili. Na mtazamaji wangu, kwa mahitaji ya baga utahitaji nini? Utahitaji kuku, lakini kama utatengeneza baga ya nyama utahitaji nyama ya kusaga. Alafu hii ni chicken masala, hii ni ndimu, vinegar, wewe unaweza kutumia vinegar au limau. Hii ni pilipili manga, kitunguu saumu, pilipili nyekundu, chumvi pamoja na soya sauce. Lakini leo nakuandalia mkate wa baga. Na kwenye mkate wa baga unahitaji nini? Unahitaji unga, hamira, chumvi na sukari pamoja na maji ya moto. Na sasa hii ni ufuta. Ufuta huu kuna watu hawapendi na kuna watu wanapenda. Ufuta ni ule ambao unakutaga juu wa mkate. Kwa hiyo kama haupendi unaweza usiweke, lakini kama unapenda weka, na pia inavutia kwenye macho. Sasa hivi mimi nimeshachanganya kila kitu na nitachanganya vizuri mpaka unga wangu uchanganyike. Alafu baada ya hapo sasa, haya ni maji ya vuguvugu. Kwa nini maji ya vuguvugu? Maji ya vuguvugu yanasaidia hamira iamke. Kwa hiyo kama uko sehemu ya baridi na labda una wasiwasi hamira yako haitaumuka mapema, tumia maji ya vuguvugu. Na sasa hivi naenda kukanda unga wangu na yale maji ya vuguvugu. Hakikisha unga wako ni mlaini, lakini pia sio mlaini sana. Na mimi nitakuwa naweka maji kidogo kidogo ili isije kuzidi. Na nitakanda unga wangu mpaka ulainike. Kidogo mimi nimeshazoea kukanda na mashini, lakini kwa faida yako mtazamaji nisingependa Kukandia mashini, manake najua kuna watu hawana mashini na isije kuwa ni sababu ya wewe kutotengeneza baga useme huu unga unakandoga na mashini. Hapana, huu unga unaweza kukanda na mkono wako na wala hata haichukui muda hivyo wala haichukui pia nguvu hivyo. Na ikishafikia hatua imeshashikana, sasa weka mafuta kidogo tu ili isaidie unga wako kushikana. Na mtazamaji wangu, kama mnaona unga wetu umeshalainika, na sasa hivi mimi nitapaka mafuta. Alafu baada ya hapo nitafunikia na kitambaa cha jikoni, alafu nitaweka sehemu yenye joto. Mtazamaji wangu, hivyo ndo unga wa baga au mkate wa baga unavyokandwa. Sasa ukiumuka tunaenda kufanya nini? Tutajua hayo yote tukiendelea kuangalia Twende Jikoni. Na sasa hivi tumeshafika hatua ya kutengeneza mkate wa baga ambaye tumeshakanda, na sasa hivi tunasubiria uumuke kwa takriban dakika 30 hivi. Haitachukua mpaka dakika 30, inategemea na hali yako ya hewa. Kwa hiyo kama ni joto inaweza kuumuka kabla ya, au kama ni baridi inaweza kuumuka hata zaidi ya dakika 30. Na sasa hivi nilichukua unga wangu vikombe viwili, nikachukua mafuta vijiko viwili, sukari vijiko viwili na chumvi kijiko kimoja pamoja na hamira kijiko kimoja. Nikakanda na maji ya vuguvugu. Na sasa hivi nimeacha kwa ajili ya kuumuka. Sasa hivi hatua yetu ya pili ni kutengeneza huyu kuku wa baga. Na sasa hivi kama mnavyoona, huu kuku ni breast, yani ni kuku ambaye hana mfupa, na nimesha muosha na nikamkatakata, na layer yake itakuwa hivi. Na nitachukua pilipili nyekundu vijiko viwili, nitachukua chumvi kijiko kimoja, nitachukua pilipili manga kidogo tu, siweke nyingi itawasha, alafu nitachukua kitunguu saumu. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Twende Jikoni, unajua kabisa mimi vyakula vyenye nyama huwa siachi kuweka kitunguu saumu. Nitachukua soya sauce, nitachukua vinegar. Kama una ndimu unaweza kukamulia tu ndimu moja. Nitachukua chicken masala. Alafu sasa nitaanza kumkoroga kuku wangu. Hakikisha anaingia viungo pande zote mbili. Na mtazamaji wangu, kama mnavyoona kuku wetu amekolea viungo. Na hapa nimeweka viungo ili isisikike ile harufu ya kuku, lakini pia ikue ina ladha. Kwa sasa hivi nitaacha viungo viendelee kujikoleza. Na mtazamaji wangu, sasa hivi mimi nataka hii baga yangu ikue crispy, yani isikue laini sana. Nikiingiza kwenye mafuta inaweza kuwa, ikikuwa yani hivi plain tu na viungo itakuwa tamu, lakini ukiingiza kwenye mafuta viungo vyote vitaanguka. Kwa hiyo mimi sitaki hiyo, pia nataka ikue crispy kidogo. Kwa hiyo nitachukua zile viungo ambayo nilitumia kuungia hapa, ambayo ni chicken masala kijiko kimoja, na huu ni unga wangu wa ngano. Nitachukua pilipili manga, nitachukua chumvi na pilipili nyekundu.
Alafu nitachanganya. Baada ya kuchanganya hapa, nimeandaa mayai yangu mawili ambayo hapa nitatupia tu chumvi kidogo. Sasa ili kuifanya iwe crispy, hii ndo kitu ndo nitafanya. Nitaichukua hii ambayo nimeshaweka viungo, nitaweka kwenye unga, nitadip kwenye mayai, alafu nitaweka tena kwenye unga. Hakikisha imeingia unga vizuri mpaka uione kabisa imekuwa crispy. Nitachukua tena, nitarudia hiyo hatua, nitaweka unga. Hakikisha unga wako pia umeweka viungo, la sivyo nyama yako itakuwa haina ladha. Alafu nitaweka kwenye mayai. Kama wewe sio mpenzi wa mayai, pengine una allergy na mayai, hii hatua unaweza kuweka maziwa. Sasa kushinda udip kwenye mayai, unaweka maziwa, una dip kwenye maziwa, unaingiza ni kwenye maziwa, alafu unatoa. Lakini kama hauna shida na mayai, mayai ni nzuri zaidi. Mtazamaji wangu, sasa kuku wetu huyu yuko tayari kwa ajili ya kuchomwa. Na kwenye kuchoma hakikisha unachoma na mafuta yaliyopata moto ili unga isiweze kuanguka chini. Mtazamaji wangu, kama ndo kwanza umewasha TV yako, pengine ndo umeweka tu ST Bongo Channel, na nikukumbushe tu kipindi hewani ni Twende Jikoni, na leo tunapika baga ya kuku. Baga ya kuku tumeandaaje? Baga ya kuku tumeanza kwa kukanda mkate wa baga ambaye tumeweka unga, tukaweka sukari, tukaweka chumvi pamoja na hamira, na tukakanda na maji ya vuguvugu, tukakanda vizuri, na sasa hivi tunaacha iumuke. Lakini kuku pia tumemwosha vizuri, tukaweka viungo ambaye ni vinegar, pilipili manga, garlic yani kitunguu saumu, soya sauce, pilipili nyekundu pamoja na chumvi, alafu tukamweka pembeni. Tukaanza kuandaa unga wetu huu ambao ni coating ambayo itasaidia nyama yetu iwe crispy kidogo. Tukaweka unga ambaye ni unga plain tu wa kawaida, ni unga wa ngano. Nikachukua chumvi, nikachukua pilipili nyekundu pamoja na pilipili manga pamoja na ile chicken masala. Kwa hiyo sasa hivi sasa najiandaa kabisa tayari kwa ajili ya kuchoma. Sasa hivi tupate break fupi alafu tutarejea. Na mtazamaji wangu, sasa nimeshaandaa mafuta yangu. Yameshapata. Unaona, unajua yamepata, ukishaweka kidogo kama ni unga ni nini napanda moto. Na kwa faida yako mtazamaji unaniangalia mimi, mafuta ambayo unaona kabisa utakuwa unapikia kuku, let's say ni nyama ambayo ina viungo, ambaye pia unaona utachafua tu au vitunguu vya buriani, hii ni mafuta ambayo unaweka kando, hauchanganyi na mafuta mengine ya kupikia, ili siku nyingine ukikuwa unapika hautoi tena mafuta mengine masafi, unaweka tu haya mafuta. Na sasa hivi sasa mimi naenda kwenye kuweka kuku wangu, na nitaacha sasa ijikaange mpaka iwe crispy kabisa vile ninavyopenda mimi. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, nataka kutupia macho unga wangu, Na unga wangu umeshaanza kuumuka vizuri kabisa. Nasubiria tu hii ikuwe tayari, alafu niwaonyeshe jinsi nitavyo bake na nitavyoweka unga wangu kwenye oven. Ni rahisi sana mtazamaji wangu, kama mnavyoona haina ufundi, ni chakula ambacho unaweza kukaa uwapikie familia yako, lakini binafsi wewe mwenyewe unaweza kujitengenezea, uenjoy kushinda uingie hasara. Kama huo mkate tukiutengeneza, unaweza kutengeneza labda kilo moja. Utengeneze nyingi tu alafu ubake, ukisha bake ikitoka unaweka kwenye friji. Siku umetamani baga labda katikati ya wiki, haina haja tena wewe kuanza kutengeneza mkate kuanzia mwanzo. Unachukua tu unatoa, unaanza kutengeneza nyama yako ya baga. Na hii nitaacha ijipike mpaka iwe tayari. Mtazamaji, wewe unaniangalia kipindi hewani ni Twende Jikoni, nipende tu kukukumbusha inaruka kila ifikapo Ijumaa saa 12:30 mpaka saa 1:30 kamili. Lisaa lizima la kujifundisha vitu vingi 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 kupitia Twende Jikoni. Na mtazamaji wangu, huku mimi nikisubiria nyama yangu ya kuku endelee kuwa tayari, sasa hivi naanza kuangalia unga wangu ambaye umeshakwisha umuka. Kama mnaona imeumuka vizuri sana. Na sasa hivi tutaenda kugawanisha kwa madonge. Usifanye makubwa sana, lakini pia usifanye madogo sana. Tarudi kuangalia nyama yangu. Naangalia pia usipike na moto mkubwa sana, koti ya juu isije kuiva alafu koti ya huku chini ikawa bado. Lakini sasa hivi kama mnavyoona nimepata ile crisps ambayo nilikuwa nahitaji. Kama mnavyoona, na imekuwa brown vizuri kama navyotaka. Mtazamaji wangu, sasa umefika muda mwafaka wa kuanza mimi kuandaa baga yangu na sehemu ambaye nitaenda kupikia. Nitabrush mafuta hapa, alafu nitapaka kidogo mkono wangu uwe na mafuta ili using'ang'anie, alafu nitaweka. Na sasa hivi naona nyama yangu iko tayari. Nitachukua ile ingine niliyoandaa, alafu nitaacha endelee kujikaanga huku naandaa mkate wangu. Sasa hivi nita press kwa chini. Ni muhimu sana kupress kwa chini, maanake huu ni mkate ambao una hamira. Kama hauta press kwa chini itaumuka kwa juu.
Alafu sasa nitafunikia na nitaacha kwa dakika 5 tu iumuke kidogo, alafu ndo nitaweka ndani ya oven. Na mtazamaji wangu, mpaka hapo naamini umeshajifundisha vitu vingi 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 sana. Lakini chakula hichi leo mimi nitakula na nani? Hii ni surprise kwa ajili yako. Endelea kumakinika na Twende Jikoni huku tukijifundisha jinsi ya kupika baga na tukimngojea mgeni wetu wa siku ya leo. Mtazamaji wangu, sasa hivi nimeshaweka mafuta yangu ya chipsi tayari kabisa kwa ajili ya kukaangwa, lakini nitatupia chumvi kidogo kwa ajili ya ladha. Sasa nitasubiria mpaka mafuta yangu yapate, alafu nitatupia macho ule unga wangu. Na kama mnavyoona umeshaumuka vizuri kabisa. Yale mayai tulitumia kwenye kuku hatutayatupa, tutayapaka hapa. Tutayabrush ili ipate rangi nzuri. Na kwa nini tuna brush hivi? Unaweza kubrush na mafuta, unaweza kubrush na mayai, unaweza kubrush na maziwa. Yote unaweza kubrushia, lakini hakikisha tu una brush, manake ukibrush inaleta ile rangi nzuri wa mkate. Na sasa hivi sasa tunaenda kuweka ule ufuta wetu. Na sasa hivi sasa tunaenda kupreheat oven yetu, yani tunaenda kuiwasha. Na hapa hii mkate wetu utatumia takriban dakika 15 mpaka dakika 20. Lakini kama moto wako wa oven ni mkubwa unaweza hata kuchukua dakika 10, wala haichukui muda hivyo kujipika. Sasa hivi sasa tunaenda kuweka zile chips zetu. Sasa hivi tutaacha ijipike mpaka chips zetu iwe tayari. Huku nikiangalia temperature ya oven yangu kama imeshakolea. Nitaacha endelee kujipata moto kabisa ili ikiwekwa tu inakuwa kwa haraka zaidi. Sasa hivi naenda kuangalia chips zangu kama ziko tayari. Bado kidogo tu. Alafu sasa hivi ni muda mwafaka wa kuingiza burger buns zangu. Kama unaona zime double in size kidogo, zimeongezeka. Na mimi nimeweka kwa dakika 20 na moto wa 200. Na mtazamaji wangu, sasa hivi nitaweka mkate wangu mpaka ikuwe golden brown, yani ikuwe ni rangi nzuri ya mkate, alafu nitatoa a fresh mkate for a fresh burger. Yani kila kitu tumeanza kutengeneza from scratch. Nikwambie tu wewe mtazamaji ambao umejifundisha, unaweza kutengeneza labda hata kilo ya mkate wa burger, uweke tu kwenye friji yako, ukiwa unatoa mkate mmoja au miwili unakula, alafu una chill kwa labda hata wiki 2, alafu unatengeneza tena. Hii inakuokolea muda, lakini pia inakuokolea kazi. Na mtazamaji wangu, sasa hivi sasa naenda kutoa chips zangu ambazo ziko tayari. Na chips zangu sasa ziko tayari. Huku naenda kuangalia sasa, naenda kuangalia kidogo mkate wangu na naona umeshakushaiva, lakini nasubiria kidogo tu ipate rangi kwa dakika 2 au 3, alafu Niwepue. Mtazamaji wangu, kipindi hewani ni Twende Jikoni na leo tulikuwa tunaandaa baga. Baga tumeanza kutengeneza kuanzia mkate wake na ni rahisi mno. Tumechukua unga, tukachukua hamira, tukachukua na sukari pamoja na chumvi na mafuta kidogo, tukaanza kukanda. Baada ya kukanda tukaacha iumuke na tukaanza kutengeneza nyama ya baga. Wewe unaniangalia sasa hivi unaweza kuwa sio mpenzi wa kuku lakini ni mpenzi wa beef burger. Beef burger unaunga vizuri lakini na nyama ya kusaga na unatengeneza tu kiurahisi. Lakini mimi nimetengeneza baga ya kuku na nyama ndo nimeweka viungo vya nyumbani kabisa, nimeweka pilipili manga, nimeweka kitunguu saumu, soya sauce, chumvi pamoja na pilipili nyekundu. Vinegar pamoja na chicken masala nikachanganya vizuri alafu nikaweka na unga na sasa hivi tumechoma. Tunachokisubiria sasa hivi ni nini? Tunachokisubiria sasa hivi ni mkate wetu upate ule rangi ya mkate ambaye ni brown kwa takriban dakika 3 let's say, alafu utakuwa tayari. Kwa sasa hivi tupate break fupi alafu tutarejea.